Rose Muhando alifanyika daraja katika huduma yako kivipi? Labda wengi wanataka kufahamu.
Rose Muhando kwangu ni daraja kubwa sana, sababu yaani katika madaraja ambayo alikuwa na ngazi ndefu nikafika juu ni Rose Muhando. Rose Muhando mimi alinisapoti katika waimbaji wa nyimbo za Injili. Rose Muhando alifanya kitu kikubwa sana kwangu. Leo kesho ni mtu ambaye nitamkumbuka sana. Alinilipia studio nikarekodi nyimbo 10 Rose.
Nyimbo 10.
Yes. Nicho bado mdogo, napelekwa kwa producer anaitwa Malon Linje. Producer anasema hivi, Rose umeniletea nini hiki? Huyu mtoto ndio kuja kuimba au umekosa pa kupeleka hela? Lakini mwisho wa siku akaona nilichokifanya. Yeah.
Wewe na Rose mlikutana wapi mpaka kupata kuchukua kupeleka studio?
Mimi na Rose tulikutana kwenye mkutano wa, sikumbuki ulikuwa ni mkutano gani ule wa Injili, lakini ulikuwa mkutano mkubwa tu wa Injili, kipindi mimi bado mdogo. Nilikuwa naimba live, naimba baba anapiga kinanda. Jua zile. Sasa siku nimeimba afu umeme ukakatika. Ulivyorudi mimi napita mule mule, yani napita mule mule utafikiri nimekisikia kinanda. Rose alipoona uwezo wangu kipindi hicho nilikuwa mrefu kwenda chini sana. Tofauti na sasa hivi. Kwa nilikuwa nasimamishwa juu zaidi ili watu waweze kuniona. Kwa Rose Muhando alipoona alipenda ile huduma yangu. Akawa akienda akaniingiza studio kurekodi. Baadaye sasa akaanza kunichukua akienda kwenye matamasha, yeye ananichukua akiimba, baadaye nimekuja na mtoto wangu hivi na hivi. Kwa hiyo nikawa ninafahamika, ninazidi kufahamika kupitia Rose. Nimeenda naye sehemu nyingi sana kipindi hicho niko bado mdogo. Amenisupport albamu yangu ilikuwa inaitwa Mseme Yesu, ndio niliyoifanya. Kwa hiyo pia amenisaidia kwa sababu katika ile album kulikuwa kuna wimbo unaitwa Rushwa. Ule wimbo ulikuwa unapendwa sana Radio Tanzania ambayo sasa ni TBC na Radio One kabla ya Elimu ni Mwanga. Ya huo wimbo kwa kweli ni kipindi kile cha Kikwete, na ni wimbo ambao ulinifanya mimi nikasogea zaidi katika, nikajulikana pia zaidi na viongozi. Maana ulikuwa unazungumzia mambo ya viongozi wa dini na taasisi na nini, masuala ya kukomesha rushwa. Baada ya huo wimbo ndio ikaja Elimu ni Mwanga, lakini watu walinifahamu zaidi kwa Elimu ni Mwanga kwa sababu ilikuwa ni video. Umeona? Lakini Rose ameninyanyua kwa kiasi kikubwa. Yaani siwezi nikasema namlipa, amenifanya nimenyanyuka. Maana baada ya yeye sasa, baada ya ile album kurekodi, tukaija kuirudia tena ile album. Tukachukua baadhi ya nyimbo tukarudia. Katika kurudia ndo ikaitwa Unitambulishe Yesu. Lakini zile nyimbo za mule zote, za mule zote kasoro huo wimbo Unitambulishe na Elimu ni Mwanga. Lakini zingine zote zilizobaki ilikuwa ni kwenye album ya kwanza ambayo tulifanya na Rose Muhando.
Na labda ulimlipa kiasi chochote kile?
Hapana, Rose Muhando alijitolea kwangu. Ndio maana nasema Rose Muhando alikuwa daraja. Alijitolea na alijitolea kweli kweli, maana akienda sehemu kwenye huduma alikuwa anakuja ananifuata mpaka nyumbani. Mwenyewe ni anakumbuka na hivi. Anifuata hadi nyumbani, tunafanya, ananipeleka kwenye huduma, tunaenda, tunaimba. Kimaliza ananirudisha, alikuwa anakuja ananichukua, tunaondoka na baba. Akimaliza tunarudi nyumbani. Kwa hiyo ni mtu ambaye amefanyika daraja, sikuwahi kumlipa chochote kile, ila alijitolea ili mimi nisimame.
Na sasa hivi tunaona anaitwa Malkia wa muziki wa Injili, kwa anapaswa kuitwa Malkia ama?
Anapaswa kuitwa Malkia kwa kweli, kwa sababu ni mtu ambaye ameanza muda mrefu, alafu ni mimi ninachompenda ni kwamba hatikiswi na jambo. Yaani yeye yupo hatikiswi na jambo. Mmoja anajiita Simba kike.
Sawa.